Na kila mtu. Ndio nilikuwa naanza elekea shambani. Kumbe dadangu uko tayari, nafsi imeshaanda.
Kama Zabibu amefariki.
Zabibu?
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ustazi.
Naam.
Karibu sana. Karibu sana ustazi.
Naam. Poleni sana.
Tumeshapoa.
Asante sana.
Karibu sana.
Ndio.
Habari ya familia nyumbani?
Tunamshukuru Mungu. Sijui nyinyi hapa mnaendeleaje? Lakini kutokana na tatizo lililotokea, nilikuwa ninaomba tu muwe wenye moyo wa subira, sababu ndicho kilimwengu. Maneno ya Mungu yanasema kulu nafsi zalikatul mauti, kila nafsi itahonja mauti, utake usitake, hii ni dunia.
Itaonja mauti.
Kwa hiyo nilikuja kuambia ya kwamba kilichotokea kimetokea. Kwa hiyo tuwe na moyo wa subira na mpangilio wa mazishi. Nilikuwa ninaomba tuangalie gisi tutajadiliana kwa haraka, ili mradi tumstiri ndugu yetu ambaye alituacha.
Shikamoo.
Marhaba.
Marahaba.
Baba, mwenyewe ndo hapa.
Poleni sana.
Tumeshapoa.
Ndio.
Oh, ustazi.
Naam.
Tunakusikiliza kwa sababu hapa inabidi tufanye haraka.
Ndio.
Tumalize hii shughuli mapema.
Hiyo ni kweli. Kuna ushauri kidogo natafuta niwape, sababu Mwenyezi Mungu anapenda wenye kusali sana. Na kama matatizo yanatoka katika hii kijiji chetu hapa, ni sababu watu wengi wanapuuzia sala. Sala mnaipuuzia, ndio sababu majanga haya yanatupata katika hii kijiji chetu. Tujihimize sana, tusali kabla hatujasaliwa, itakuwa ni vizuri zaidi Kwa hiyo nilikuwa ninaomba huyu kijana wangu huyu tuwatafute mara moja wengine vijana ili tusaidizane kwa hii kazi tukamstiri ndugu yetu.
Inshallah.
Kijana, nawaza uko tayari?
Ndio mzee.
Inabidi mfanye haraka, sawa?
Yeah.
Fanyeni haraka tumalize na hili swala, sawa?
Hakuna shida mjomba.
Acha na mimi niwasaidie.
Asante sana.
Ndio.
Itakuwa ni vizuri.
Kamango. Wasaidie watu. Sawa?
Ndio.
Mjomba. Tayari nimeshafika.
Baba, nashukuru kwa kufika. Baba, samahani, mimi nawapisha kwanza kidogo hapa.
Unafanya vizuri.
Ndio.
Nenda tulie, sawa?
Asante.
Msaidie na wenzako hapo nje, sawa?
Ndio.
Okay. Nisamehe.
Sauti yako bado ipo, ila kwa nini hukusema kama kuko
Sawa, hamna faida ya kulia tena. Yamefika, yamefika. Mjomba, inatosha mjomba.
ule
Sawa.
ila kijijini unatamba skendo nyumbani na Kamango
Tuongee kwanza kidogo. Tukae chini. Tukae chini. Mjomba, kaa chini.
wanaficha siri.
Kaa hapa mjomba wangu, kaa.
Oh, utajutiaga kwa mabaya yote, chanzo ni wewe.
Nilikuwa sina hata habari. Kwanza ndio nilikuwa niko namuelekeza Katiba pamoja na Kamango kuhusiana na ile sehemu yangu ya zamani. Asingekuja yule kijana yule, Mwenyezi Mungu amlipe. Mimi leo nisingefika hapa. Ningeonekana mbaya zaidi ya wabaya. Alhamdulillah rabbil alamin.
Hey,
Tumshukuru mzee.
uncle, utajutiaga,
Sasa tukiaje kwanza? Sawa. Tumalize twende tushike hela. Na vipi kwanza kuhusiana na hati?
sitafichuliwa na lubana
Karatasi ya mashamba.
Uncle.
Mjomba.
Kuna nini kuzungumza hapa?
Kwa nini siongee?
Lakini uncle, Brother, mjomba unasemaga mimi unateta mimi nikosa adabu, si ndio hivyo? Nikiongea tu hivyo Mustafa wako najiheshimu, mimi ni mjomba wako. Yaani ndio muda unafika huu kuliko ulize dadako watamstiri aje, kipi kinachoendelea, je, watu waliofika pepe wamekunya hata uji, wala kila kwenye mambo ya makaratasi. Why?
Hey,
Kwa sasa
utajutia,
Vitu vingine mnasema bana.
Mustafa, tulia basi. Heshimu basi mjomba.
Mjomba. Mjomba, kuwa na heshima mjomba.
Muelewe.
Tupo msibani mjomba.
Mjomba, mimi nakuheshimu mjomba. Tena sana tu. Ila kuna vitu vingine ambavyo ukivifanya, au ukivisema, vinanikera mimi.
Tulia Mustafa.
Mamangu huyo unajua.
Mustafa tulia.
Unajua vile?
Huyu ni mjomba. Wewe jiheshimu.
Na sio na amemlea afu.
Jiheshimu Mustafa. Mjomba mimi. Wa kuangalia ni mambo gani yataendelea.
Unajua mjomba unanielewa vibaya.
Muelewe kijana.
Mimi ni mjomba, mimi ni mama japokuwa sina maziwa.
Sawa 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 sawa, makaratasi yako mle ndani chumba lake hili. Makaratasi kama yapo make yapo ndani.
Nia na madhumuni mfunge milango vizuri kwa sababu kwenye msiba kuna watu wengi.
Kuhusiana vitu vya mafunguo manini, Aisha ndio alikuwa analala mama, ndio anajua kwenye mafunguo yake yuko na maneno kama yaani mambo angalia kwa jaji lako utamstiri dadako
Haya mjomba.
Tumalize msiba,
bana.
Angalia vizuri.
tumalize masuala ya msiba. Tayari ameshanielewa vibaya mjomba.
Muelewe ni kijana.
Tatizo sio ujana. Tatizo ni mibangi.
Brother, unamsikia? Ah, brother, unamsikia?
Twende tumalize msiba.
Unamsikia mjomba wako brother? Ah, unamsikia mjomba wako? Anko.
Heshimu, heshimu mjomba. Heshimu mjomba. Shika nafasi yako. Haya, twendeni tuangalie namna ya kumstiri mama. Hivi ndio msiba.
Twende tumalize msiba. Mjomba, hakikisheni usalama unakuwa humu ndani. Kwa ajili yenu ninyi. Sawa, na wadogo zako.
Nimekuelewa.
Alafu twende tumalize masuala ya msiba.
Mambo mengine wewe unajiheshimu. Kwani mtu kutukana kama unavuta bangi, kwani unaivuta?
Sawa, mimi sijakataa.
Jiheshimu.
Mambo anazungumza penda.
Huyu ni mjomba, huyu ni mjomba, wewe jiheshimu.
Ajapokuwa ndio yapenda anayosema hapa hivi.
Angalia namna mahali tuko.
Ah, kuna sio hivyo brother, mambo mengine unasema hapana bana.
Toka katika mazingira magumu, kwa jiheshimu. Huyu ni mjomba, kwa jiheshimu.
Mimi nimekosea adabu mimi. Ah, nimemsemesha vibaya mimi.
Jiheshimu. Haya, twende tuangalie mambo ya kumzika mama. Mambo mengine unajiheshimu baba.
Siku wengine kuoneanaga tu.
Na ndio maana mjomba anakuambia unavuta mibangi. Ndio hivyo hivyo.
Amenunulia.
Fujo tu, fujo tu.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri tumemaliza mchakato ambao tulikuwa nao, lakini namuomba ndugu yangu hapa, sababu yeye ndiye anabakia baba wa hii familia. Lakini katika ushauri wangu namuomba hii familia yote gisi nazunguka hapa, mzee uilinde kama gisi unaweza linda mboni ya jicho lako, sababu familia yote inakukodolea macho wewe peke yako. Kwa hiyo ninakuomba kitu kimoja tu, fanya gisi yote iwezekanavyo umrudishe mke wako ili muichunge hii familia. Mungu atakuuliza mpaka siku ya kiyama juu ya hii familia ambayo wamekuachia.
Ndio, ni ukweli kiongozi. Ni ukweli kabisa. Kweli mke wangu nampenda sana. Lakini pia naye ni mkorofi. Sio mvumilivu. Chanzo cha magomvi yetu kakitu kadogo. Leo nakusanya kila kitu. Na mimi wa watu sijui kubembeleza. Aliamua kuweka mizigo yake kichwani nyumbani.
Baba.
Chanzo ni nini? Yule mtoto wa mzee Asumani, yule binti. Si anazoeaga nyumbani kwangu. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Wewe dogo vipi? Mbona tingiza kichwa?
Kwanza sijui hata kwenye hili baraza hapo umekaa kwa sababu gani?
Achana nao watoto, zungumza tu.
Acha kunitizama.
Mimi mwanafamilia na mimi pia.
Kwanza kasa kimya sasa. Na usura nitizama.
Msamehe mjomba.
Tabia tu ya mama yake hivi hivi. Badala urisi kwangu, unarisi kwa mama yako.
Sasa ni lazima arudie kwa sababu mimi sitoweza kuumudu maisha ya hawa watoto. Kama huyu anayemtolea vimacho. Mkorofi usikie tu. Huyo unamwona huyo? Kijana mtukutu. Hebu toa kwanza kofia. We, toa kofia. Unaona?
La haula.
Unaona? Lakini mke wangu alikuwa anajitahidi. Akifika nyumbani huyu lazima anyooke. Mke wangu toka aondoke mpaka leo kila kitu ni kuharibika tu. Baba, usijali mjomba. We suka utoboe. Bali uwe mvumilivu, ipo siku utapata siku zako. Kama ule pale. Unamuona ule? Tuachane naye. Lazima mke wangu arudie. Kwa shauri yako naisikia. Lazima mke wangu arudi. Aje ashughulikie hivi viumbe hivi.
Kweli.
Ah. Ustazi.
Naam.
Nashukuru sana kwa uwepo wako hapa.
Asante sana. Kwa jinsi ninavyowaona hawa watoto hapa, ni kama wamoja, sijui kama ni kuchanganyikiwa. Huyu mwanaume mzima anasuka nywele. Tazama na kama ni mkubwa wake, kama ni nani yake naye.
Si ndio hiyo niliongea? Wasubiri watapata tu siku zao. Si watoto wa kike.
Allahu Akbar.
Ustazi, mimi sina mengi. Leo natoa siku 3. Kwa kuwa mimi ndo baba yenu, mimi ndo mama yenu. Nataka karatasi zionekane. Hati lazima ifike hapa ndani ya siku 3 ustazi. Hamna kuongeza siku hata moja. Usinitolee macho hivyo. Idrisa, nahitaji karatasi. Uingie ndani ulete karatasi hapa mbele ya kiongozi.
Mjomba, cha kwanza tunashukuru kwanza kwa ujio wako. Ila mimi ningependa kusema kuhusiana na hati. Nafikiria unajua kwamba mimi na familia yangu na mke wangu na mtoto wangu unajua mwenyewe na mahali ambapo tunaishi unapajua. Kwa hiyo habari za hati kiufupi mimi sijui. Labda ungemuuliza Mustafa ndiye anayejua kwa sababu ndiye alikuwa karibu na mama. Kwa hiyo wakati unaniuliza kwamba nionyeshe hati ni kama vile unanionea. Kwa hiyo ningependelea umuulize Mustafa mwenyewe atakujibu kuhusiana na hati.
Nahitaji karatasi hapa.
Mjomba, sisi tumeshatafuta hati lakini hazionekani. Kwa hiyo hatujui mahali zilipo.
Hapo iko hivi. Si karatasi tumezitafuta kweli mjomba wangu. Unapata ustazi? Sisi tumetafuta karatasi, baada ya kutafuta karatasi tukazikosa chumbani kwa mama, tukatafutisha tukatafutisha tukafanya tukakosa. Ila sisi tuna ndio maana nimemwambia atuvumilie tutafute polepole. Maana mimi nilikuwa kwanza chumba cha mama kwa sizoei. Anaweza chumba cha mama nani huyo huyo hapo Aisha. Huyu dogo na ana chumba chake pamoja na mimi. Sawa. Kwa hiyo brother na anaishi kwake. Kwa hiyo karatasi ni mambo kutafuta polepole, maana sio vitu ya kurupuka. Tuvumiliane kidogo. Hey, ila sini vya kwetu tunatafutia sisi. Anko hao.
Ndio hivyo.
Hujakosea.
Hey.
Lakini nazihitaji hapa.
Kuna ng'ombe kwanza huku hivi. Ongea kwa ng'ombe.
Sina shida ya ng'ombe. Ng'ombe watabaki hapo, nahitaji karatasi. Maziwa nimenyonya ya mama.
Kwa hiyo mjomba, sisi tungependelea kwamba tupe muda tutafute polepole.
Ustazi, mimi nakaribia kuondoka. Kwa heshima yako ndio bado unaona mimi nang'ang'ana hapa. Bila hivyo kama nimeshavuruga kila mtu hapa.
Anko.
Naam. Ndugu yangu, ninarudia kukuambia tena, hii ni familia yako. Usiwe mkali sana, nenda polepole, kila kitu takiona wazi. Kwa hiyo mimi naona muda wa sala unakaribia. Na hivi naenda kujitayarisha, nende kusali.
Ni ukweli kabisa, muda wa sala huu.
Tatizo yenu ni moja tu, hamsali, ndio tatizo mnayo. Haya yote hayangetokea. Kwa hiyo mimi naomba ruhusa, jamani, naomba ruhusa nende nikasali. Mwenyezi Mungu akitaka tena tutaonana inshallah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam wa rahmatullah. Ustazi ameondoka. Wewe wa manywele wewe.
Mimi.
Mjomba unanizoea wewe.
Asa anko mimi nafuata nini? Shems unaona maraba? Mambo mengine mko mnasimamisha kweli sio sio. Afu brasa tulia sio tulia pale vile. Tunatulia pale. Anko sio nyanza tena.
Aje
Mimi nishakwambia anko mimi hiyo maswali mimi.
Funga kinywa chako.
Mustafa, kaa kimya.
Sio
Kaa kimya. Na uangalie rafiki yako.
Sandu.
Kalewa.
Yaani wewe akilala pombe, akiamka pombe.
Ndio kazi yake.
Na huyu ndo anakuelekea huyu. Huyu.
Na ushaona mimi nakunywa pombe, ushaona nakunywa pombe mimi.
Wewe ndio unaelekea wewe.
Odi. Odi.
Piga hodi wapi nje wakati tuko ndani. Mimi ni muita sura.
Mama.
Mzigo hiyo. Tunakunywa fresh.
How are you?
Josha kama mimi nakunywa pombe. Kama kwa nakwambia wewe ukitembea na mlevi na utakuwa mlevi. Ona. Ona.
Madesu.
Hayo hayo tu.
Hii ni kwa heshima ya mama yenu.
Asante sana ndugu yangu.
Msijali watu wa madoidoi hapa. Hii ni kwa heshima ya mama yenu.
Asante sana ndugu yangu. Aisha, basi katie kule pia.
Sasa
Shukrani ndugu yangu. Nashukuru sana.
Yaani mjomba, yaani ukaze nguvu hapa.
Sasa unaweza kunibusu ndugu yangu. Sawa sawa. Yaani ndugu yangu namfuke. Ai.
Nanuka bwana.
Ya, toa mtu wako.
Hii mzigo unawacha. Sasa ipo mimi naiacha.
Patie ule.
Nani? Hankomu.
Aisha.
Ule ambaye anajiita kama mjomba au mchu. Oh my. Tia ule anko mule. Oh my anko.
Ponza mama.
Patia ule anko mu. Oh my, haujui.
Unaona heshima.
Anko, pokea zawadi yako hii.
Unaona heshima? Ndio maana mjomba akisema anasema.
Heshima iko sokoni.
Sasa mimi niko nasema, niko nasema.
Sie mwenyewe
Mlivyo unaona mleta hapa.
Mimi nimemleta hapa mimi.
amejileta hapa kaka. Yeye mwenyewe
Wewe
Amefuata nani hapa?
amejileta hapa.
Amemfuata nani hapa?
Wewe kule aleta.
Amemfuata nani?
Haya marage aleta.
Ni rafiki yako? Ni rafiki yako?
Jamaa wangu basi wewe utaona si ndio hivyo?
Sio rafiki yangu.
Sasa
Isa, kakako.
Mali ya wafu imebebewa na wanyonyaji.
Bana wewe ndio utaonana bana. Twende wewe fresh wangu.
Mali ya wafu watu wameibeba.
Tia wafu natokea
Jamaa wangu bye basi.
Sandu.
Pili mnayo.
Hauna kosa.
hana kosa.
Ah?
Kosa gani?
Wewe endelea kumpaka paka mafuta. Wewe endelea, wewe.
Ni kosa gani? Mgeni anakuja eh?
Wewe ujinga umemleta hapa ni
Anaanguka. Jamaa wangu utakufa.
Sandro anapenda.
Mustafa, peleka mwenzako kwa.
Aha.
Nimpeleke wapi?
Kwa hiyo mnafurahi?
Eh?
Kinachofurahisha hapa ni kitu gani?
Si Sandro amekuja hapa.
Kwa mabangi.
Bras unasikia?
Mabangi. Unaamua kumleta mvuta bangi haja nizarau mimi. Pombe mimi ninywe pombe mimi.
Naam. Kwa majina naitwa MP Slim Mustafa. Mimi ni director wa GSF X5. Director wa movie natoka kuiona hapa Bad Uncle. Niseme shukrani kwanza, ni washukuru wote ambao wadau ambao mnatufuatilia na kutusupport kazi zetu za hapa Afrika, Burundi. Kiukweli ni kuwa tuna changamoto nyingi ambazo tunazipitia, ila tunazidi kumshukuru Mungu. Acha nipate fursa kumshukuru meneja wangu ambaye ni Rodi Lubangabanga from USA. Niseme asante sana meneja, nashukuru sana ndugu yangu. Bila wewe sidhani kama ningefika hapa hivi. Bad Uncle ni story fupi ambayo ni season inazungumzia uhalisia wa maisha ya binadamu tunavyoishi, mafamilia zetu na changamoto ambazo tunazopitia kwenye familia. Bad Uncle sichoke kuifuatilia, maana ni season ambayo itakufunza mazuri na mabaya ambayo tunayapitia.
Ila nitaomba ufuate mazuri ambayo tunayapitia, usifuate mabaya tunayapitia. Kifupi ni kuwa ni ajabu sana upate msiba ama usikie msiba wa ndugu yako wa muhimu, dada yako wa muhimu, ama kaka yako wa muhimu, alafu waiye kuwaza tu faida yako iko wapi? Je, alivyoacha viko wapi? Unajua familia nyingi ziko hivyo. Mtu anafariki kuliko kuangalia mazishi tapitaje, watoto waliobaki wataishi aje, nini, yanazidi kuwahi. Je, ameacha TV ndani? Je, ameacha godoro la namna gani? Je, ile parcele vipi, ile nyumba je vipi? Kwa hiyo ndio hivyo, ndio halisia wa maisha ambayo tulicheza. Niseme niambie wazazi ambao wanatufuata kwa saizi, wazazi ambao wanatufuata, tunahitaji mimi kivyangu nachoona kwa muda huu ni kuzidi kutufuatilia. Tuzidi kufuatilia season yetu ambayo inaitwa Bad. Tuangalie mwisho wake ni wapi. Tuangalie hatima ya nani itakuwa iko wapi. Tuangalie movie yetu inaelekea inalenga kitu gani. Movie yetu inapatikana kwenye channel ya YouTube. Utakuta unaandika GSF Flex 5. Usikose ku subscribe, kutia link yako, kushare, comment ili tusapotiane. Itakuwa ni msaada mkubwa sana. Na imani kuwa wewe ni familia yetu. Je, wewe